Hujambo na karibu. Mamlaka ya Ukusanyaji Ushuru imeongeza ushuru kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje. Hatua ambayo bila shaka italeta furaha kwa wananchi waliokwisha lemewa na gharama ya maisha. Kwa mujibu wa mamlaka hiyo, lengo ni kuhamasisha matumizi ya bidhaa za ndani. Lakini je, hii ni njia ya kukuza uchumi wa ndani au tu kuongeza mapato ya serikali kupitia mifuko ya wananchi wa kawaida? Bila shaka, biashara za nje sasa zitakuwa ndoto kwa wengi. Kwa bidhaa nyingi, ongezeko hili linamaanisha kuwa sasa hata vitu vya kawaida kama mavazi, vifaa vya kielektroniki na hata chakula ambacho hakipatikani ndani ya nchi vitakuwa na bei ya kutisha. Kwa maneno mengine, ikiwa ulikuwa unategemea simu mpya kutoka nje, jiandae kulipa mara mbili ya bei ya awali. Mamlaka inasema kuwa hili litasaidia kupunguza utegemezi wa bidhaa za kigeni, lakini haijulikani ni wapi bidhaa mbadala za ndani zitapatikana na kwa ubora upi. Kwa mtazamo wa kijumla, hatua hii huenda ikawa pigo kubwa kwa wafanyabiashara wanaotegemea uagizaji wa bidhaa kutoka nje. Badala ya serikali kuunda mazingira bora ya uzalishaji wa ndani, inaonekana ni rahisi zaidi kuongeza ushuru. Na kwa mwananchi wa kawaida, wao watalazimika kushukuru kwa nafasi ya kulipa zaidi kwa kidogo wanachoweza kupata. Serikali inazidi kutuonesha kwamba kila changamoto ni fursa ya kuongeza kodi. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.